Karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba shambulio la mapema la Israel dhidi ya Hezbollah ya Lebanon sio mwisho wa hadithi, kama viongozi wa kikanda na kimataifa walionya dhidi ya kuongezeka kwa mzozo mkubwa zaidi kufuatia kile ambacho kimetokea siku ya jana Jumapili alfajiri na mapema Hezbollah kufanya mashambulizi ya makombora kuelekea Israel. Reuters iliripoti Jumapili kwamba Israel na Hezbollah walikuwa wamewasiliana kupitia waamuzi ili kuzuia kuongezeka zaidi kwa mvutano, wakati habari za Channel 12 zilisema Israel na Washington zinafanya kazi kufikia kizuizi kupitia diplomasia. Ripoti ya mtandao huo isiyo na vyanzo ilisema Washington imetoa baraka zake kwa mgomo wa Israel kabla ya alfajiri, lakini ikaonya dhidi ya kuanzisha vita vya kila upande, kwamba Washington walibariki Israel kujibu mashambulizi ya jana au kuzuia mashambulizi ya jana, lakini walionya dhidi ya kuanzisha vita vya kila upande. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi Yoav Gallant alisema Israel inatumai kupata suluhu la kidiplomasia kaskazini, na mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah alionyesha kuwa kundi hilo linaloungwa mkono na Iran huenda likazingatia duru ya sasa ya uhasama kuwa imekamilika, hata kama makundi mengine washirika yanapongeza mashambulizi ya Hezbollah yaliyozuiwa na Israel. Awali Gallant alizungumzia mgomo huo wa usiku mmoja katika simu na mwenzake wa Marekani Lloyd Austin, ambaye kulingana na tovuti ya habari ya Axios aliamuru makundi mawili ya wabebaji wa ndege za Marekani kusalia katika eneo hilo. Katika hotuba yake ya ufunguzi katika mkutano wa kila wiki wa baraza la mawaziri, Benjamin Netanyahu alisema ameamuru shambulio kali na la mapema ili kuondoa tishio baada ya kundi hilo la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran kujaribu kushambulia jimbo la Israel kwa roketi na ndege ambazo hazina rubani. IDF ilinasa ndege ambazo hazina rubani ambazo Hezbollah ilizizindua katika malengo ya kimkakati katikati mwa nchi. Waziri mkuu alisema Nasrallah huko Beirut na Ayatollah Ali Khamenei huko Tehran wanapaswa kujua kwamba hii ni hatua nyingine katika njia ya kubadilisha hali ya kaskazini na kuwarudisha wakazi wetu salama majumbani mwao. Lakini aliongeza, ninasisitiza, huu sio mwisho wa hadithi. Mkuu wa IDF Luteni Jenerali Herzi Halevi pia alisema Jumapili kwamba Israel imezamilia kubadilisha hali ya usalama katika eneo la kaskazini ili wakazi wa kaskazini waweze kurejea makwao salama. Wakazi wa kaskazini wapatao 60,000 wamesalia kuwa wakimbizi tangu Oktoba 7, wakati maelfu ya wanamgambo wanaoongozwa na Hamas walipovamia eneo la kusini mwa Israel na kuua karibu watu 1,200 na kuwachukua mateka 251 na kusababisha vita huko Gaza kaskazini ilihamishwa huku kukiwa na hofu ya shambulio sawa na Hezbollah ambalo lilianza kuishambulia Israel siku iliyofuata ya Oktoba 8. Mapema siku ya Jumapili, takriban ndege 100 za kivita za Israel zilipiga maelfu ya mapipa ya kurusha roketi ya Hezbollah dakika chache kabla ya kurusha makombora kaskazini na katikati mwa Israel. Kundi hilo la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran lilifanikiwa kurusha roketi zaidi ya 320 na ndege ambazo hazina rubani zaidi ya 20 kaskazini mwa Israel na kusababisha uharibifu fulani kwa nyumba. Baharia wa jeshi la wanamaji la Israeli pia aliuawa na wengine wawili kujeruhiwa baada ya kombora linaloonekana kuwa la kivita la Israel kutokea. Yaani mtu mmoja alipoteza maisha na IDF wamethibitisha. Serikali za Kiarabu ikiwa ni pamoja na uongozi rasmi wa Lebanon walionya dhidi ya kuongezeka zaidi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Jordan, Sufaini Kuda, alisema mvutano huo unaweza kusababisha vita vya kikanda. Alilaumu kushindwa kwa Israel kumaliza uchokozi wake huko Gaza na kuliweka eneo hilo kwenye hatari ya kupanuka kwa mzozo huo Vyombo vya habari vya serikali ya Jordan viliripoti. Hezbollah imesema itaacha kufyatulia risasi Israel endapo vita vya Gaza vitamalizika. Rais wa Misri Abdel Fattah pia alionya juu ya hatari ya mzozo mkubwa nchini Lebanon. Akizungumza na jenerali mkuu wa Marekani Charles Q. Brown ambaye aliwasili Misri saa chache baada ya Israel kushambulia Hezbollah, Sisi alisema jumuiya ya kimataifa inahitaji kutumia juhudi zote na kuzidisha shinikizo ili kupunguza mvutano, na alibainisha hatari ya kufungua mstari mpya katika Lebanon alipokuwa akisisitiza haja ya kuhifadhi utulivu na mamlaka ya Lebanon, kulingana na taarifa kutoka ofisi ya rais. Ikijibu moto huo wa mapema Jumapili, yaani kujibu shambulio hilo, ofisi ya mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Lebanon na kikosi cha muda cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, walisema wanatoa wito kwa watu wote kusitisha mapigano na kujiepusha na hatua zaidi, ikielezea maendeleo ya hivi karibuni kama wasiwasi. Taarifa hiyo ilisema makubaliano yalifuatiwa na utekelezaji wa azimio 1701 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ndiyo njia pekee endelevu. Azimio hilo lilihitimisha mzozo wa mwaka 2006 kati ya Israel na Hezbollah na kutaka jeshi la Lebanon na walinda amani wa Umoja wa Mataifa kuwa vikosi pekee vya silaha vilivyotumwa kusini mwa Lebanon. Waziri Mkuu wa Lebanon Najibu Mikati pia alihimiza utekelezaji wa azimio la 1701. Akizungumza katika mkutano wa dharura, Mikati alisema amekuwa akifanya msululu wa mawasiliano na marafiki wa Lebanon ili kukomesha kuongezeka, na alisisitiza kuunga mkono kwa Lebanon kwa juhudi za kimataifa ambazo zinaweza kusababisha usitishaji wa mapigano huko Gaza, kulingana na taarifa. Israel ilikuwa imeipa Marekani notisi ya mapema ya shambulio lake kabla ya alfajiri dhidi ya Lebanon, kulingana na Chaneli 12. Ripoti hiyo isiyo na vyanzo ilisema kuwa White House katika maingiliano kadhaa na Jerusalem iliwasilisha uungaji mkono wake kwa hatua za kuepusha tishio maalum, lakini akaonya dhidi ya chochote ambacho kinaweza kusababisha vita vya kikanda. Channel 12 ilisema Israel sasa inajaribu kuendeleza mpango ambao ungeleta utulivu kwenye mpaka wa kaskazini na kujaribu kuishinikiza Hezbollah katika suala hilo kupitia Wamarekani na wengine. Ripoti hiyo ilisema shinikizo hilo linalenga kueleza kwa maneno baada ya Israel kueleza kwa vitendo kwamba si kwa maslahi ya Hezbollah kuongeza au kulipeleka eneo hilo vitani. Kulingana na Channel 12, baadhi katika Israel wana matumaini kuhusu suluhu la kidiplomasia huko kaskazini. Shirika la habari la Reuters pia limewataja wanadiplomasia wawili wakisema kuwa Israel na Hezbollah zilibadilishana ujumbe kupitia waamuzi siku ya Jumapili ili kuzuia kuongezeka zaidi. Ujumbe mkuu ulikuwa kwamba pande zote mbili zilizingatia mabadilishano makali ya Jumapili yamefanyika na kwamba hakuna upande uliotaka vita kamili. Mwanadiplomasia mmoja alisema wanadiplomasia hao walizungumza kwa sharti la kuto kutambuliwa. Gallant aliwaambia majenerali waandamizi wa IDF katika tathmini ya hali katika makao makuu ya jeshi Tel Aviv kwamba Israel inatumai kutumia mateka wa makubaliano ya kusitisha mapigano, pia kufungua uwezekano wa makubaliano na Hezbollah kaskazini na baadaye pia kutuliza mkoa. Bado Gallant alisema, tunafanya kazi kijeshi na tunajiandaa kana kwamba hatutafikia makubaliano. Nasrallah akizungumza Jumapili jioni alidai kwa uongo kwamba shambulio la Hezbollah lilipiga kambi kubwa za Israel na kusababisha usumbufu mkubwa nchini. Alisema kundi hilo lilikuwa linasubiri kuona matokeo ya shambulio lake. Ikiwa shambulio hilo lingepatikana kuridhisha, basi kisasi cha mauaji ya kamanda mkuu wa Hezbollah Fuad Shukri kingezingatiwa kuwa kimekwisha, alisema Nasrallah. Vinginevyo, alisema kikundi hicho kilihifadhi haki ya kushambulia tena. Hezbollah ilitishia kufanya mashambulizi makubwa ili kulipiza kisasi mauaji ya Fuad Shukri ya Julai 30 katika shambulio la anga la Israel kwenye ngome ya kundi hilo kusini mwa Beirut, na shambulio hilo lilikuja kujibu shambulio la roketi la Julai 27 la Hezbollah Ambalo liliua watoto 12 katika milima ya Golan, ambalo Israel iliweza kumuua Fuad Shukri kama shambulio la kulipiza kisasi. Wakati huo huo, Hamas na Houthi wa Yemen wote kama Hezbollah, sehemu ya muhimili wa upinzani unaoungwa mkono na Iran, hawakuwa na chochote isipokuwa sifa kwa shambulio ambalo lilizuiwa la kundi hilo la Lebanon. Tunasisitiza kwamba jibu hili kali na lenye umakini ambalo liligusa ndani kabisa ya kundi la Kizayuni ni kofi la uso kwa serikali ya Israel, Hamas ilisema. Waasi wa Houthi walimpongeza Nasrallah kwa shambulio hilo, wakisema inathibitisha kwamba upinzani una uwezo, nguvu na uaminifu katika ahadi na vitisho vyake. Wanamgambo hao pia waliahidi kuanzisha mashambulizi yao wenyewe dhidi ya Israel kujibu mashambulizi ya Julai 20 yaliyolenga mji wa pwani wa Yemen wa Hodeida, siku moja baada ya ndege isiyo na rubani ya Houthi kuua mtu mmoja na kujeruhi kadhaa huko Tel Aviv. Tunathibitisha tena kwamba jibu la Yemen hakika linakuja, walisema Wahouthi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tangu Oktoba 8 vikosi vinavyoongozwa na Hezbollah vimeshambulia jumuiya za Israel na vituo vya kijeshi kwenye mpaka kila siku, huku kundi hilo likisema linafanya hivyo ili kuunga mkono Gaza, huku kukiwa na vita vinavyoendelea huko Gaza. Hadi sasa mapigano hayo yamesababisha vifo vya raia 26 kwa upande wa Israel pamoja na vifo vya wanajeshi 20 wa IDF na askari wa akiba. Pia kumekuwa na mashambulizi kadhaa kutoka Syria bila majeraha yoyote. Hezbollah imewataja wanachama 420 ambao wameuawa na Israel wakati wa mapigano yanayoendelea, wengi wao wakiwa Lebanon, lakini baadhi yao pia wakiwa nchini Syria. Nchini Lebanon, watendaji wengine 73 kutoka vikundi vingine vya wanamgambo hao, mwanajeshi wa Lebanon na makumi ya raia wameuawa. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu mbalimbali. Lakini pia maoni yako ni muhimu sana kufuatia taarifa ambazo tunakusogezea, na tukutane tena wakati mwingine.